Tutaangalia nguvu ya nazi na ndimu.
Nazi?
Na ndimu.
Tuanze nazi, tuanze ndimu. Yaani mtu mzima dawa. Tuanze nazi, tuanze ndimu.
Hebu tuanze ndimu.
Tuanze ndimu.
Hii nazi na mambo mengi.
Tuanze ndimu, tuanze ndimu.
Gwadu gwadu kwanza. Tuanze mboga.
Naam, nadhani tukija kuangalia katika maswala ya ndimu, ndimu ni kiungo kama vile Da Kalunde alivyosema kwamba yeye anaijua jikoni pale katika kuweka mambo sawa katika kachumbari nini unaitia hiyo ndimu, lakini vile vile ndimu inakuwa na yeye ina nguvu yake, na ndio maana hata katika wakina Litumbi hawa ndo wanazitumia sana kwenye mambo yao ya nafaka saba zile. Lazima utazikuta na ndimu zimo, kwa hiyo wanajua asili
Aha. Ndimu 21, ndimu 30.
Unaona?
Mabaya.
Watia hasara.
Sasa ndimu bwana, ndimu Mwenyezi Mungu kuna nguvu ameiwekea, na kuna tofauti ya ndimu na limao, kwa hiyo wasije wakachanganya. Mi nazungumzia nini? Nazungumzia ndimu, sizungumzii limao.
Ndimu.
Ndimu, kitu cha kwanza wana nguvu ilionao ya kwanza, ina uwezo wa kutambua jambo la ukweli au la uongo. Umeelewa vizuri?
Eh.
Ehe, yani unaweza ukapata labda ndimu yako mathalani, ukawa kuna mtu amekueleza kitu. Sasa kile kitu unataka uhakiki kwamba je, hiki kitu kina ukweli au hakina ukweli, si umeelewa? Labda amekuja mtu akasema ni mimi nakueleza mimi ni mkweli na nitakuoa, yani ndoa haitochelewa mwezi wa 10 tu, si umeelewa vizuri? Ndimu inaweza ikakupa majibu, nguvu yake ya kwanza hiyo.
Ya kwanza hiyo.
Unachukua ndimu moja tu.
Subiri hapo taratibu.
Naam.
Usitupeleke mbio mbio.
Msikilizaji ashike peni. Taratibu, taratibu, taratibu.
Naam.
Nataka msikilizaji ashike nini? Ashike peni. Yaani unachotakiwa.